Mambo yametaradadi. Sasa tunaweka majani yale. Hey. Na maji tunaendelea kujaza mpaka yafike pale juu. Taratibu jamani, taratibu. Tunapanda maua yale. Yale majani ya kwenye samaki, ya kwenye mabwawa yale. Kwani lazima tuweke yote haya? Si yatazaa, unajua haya.
Mengine tunaweka kwa kule pembeni.
Eh?
Mengine tunaweka kwa kule pembeni.
Ah, mengi sana yani, yatazaa haya.
Tuweke kwanza tu ili kama yakiwa yamezaliana tunayapunguza. Maana unaweza kuangalia afu ukashangaa mengine yamekufa.
Haya. Tuyafanyeje?
Si tuweke yote. Alafu sasa ni yakishananiliwi, yakishaanza kushika tunapunguza. Maana unaweza kusema tuweke haya alafu akashangaa yamekufa.
Haya. Tunaendelea kujaza bwawa mpaka ikifika saa 12 maji yatakuwa yamefika juu kabisa. Humu ndo wanajifichaga fichaga humu na kwenye maboksi ya chakula ya nguruwe haya ndo watakuwa wanajificha ficha. Nimewaagiza waniletee na kambale wachache kama watano hivi ambao watasaidia kupunguza idadi ya samaki, kwa sababu samaki wakianza kuzaliana hapa watakuwa wengi sana. Kwani Baraka wewe uli kambale?
Nakula.
Elisha uli kambale?
Nakula.
Ah, kumbe kuna walaji wapo. Basi wacha tuagize kambale pia. Mimi nikajua na nyie hamli kambale kama mimi. Kumbe mnakula. Basi ngoja tuagize na kambale, watuchanganyie tu na kambale. Kwanza kesho niende kwa yule kaka anayefuga nikachukue wachache. Ah, usiingie humo.
Singine huko panapika.
Wewe sasa huo ni utundu.
Taka vyakula.
Umeona huu mfuko tumeweka mbolea ya kuku. Mbolea ya kuku ni muhimu sana. Kama ukikosa mbolea ya kuku, unaweka mbolea ya ng'ombe. Mbolea ya kuku ni muhimu sana na ni nzuri sana kwa sababu ni sehemu ya chakula cha samaki. You understand? Ni sehemu ya chakula cha samaki. Elisha, be careful. Be careful na yakatakata hayo. Kwa hiyo ndo tumeweka hapa kama ambavyo mnaona huu mfuko. Tumeweka nusu mfuko. Tumeweka ili iendelee kuloana humu ndani na kutoa ile rutuba ile. Ile rutuba ile inavyotolewa ndo chakula cha samaki. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo ndio hivyo tunaendelea. Niko na majeshi yangu hapa. Tunaendelea. Tumeenda kutafuta haya maua mbali sana, haya maua. Tumeenda kuyatafuta huko mitoni ya mbali. Hapa tunatakiwa tutafute ule wavu wa kuchotea maji, kama kuna uchafu kuchota kutoa, tunatakiwa tutafute. Nafikiri tutaenda kuangalia Ruaha, kama tutapata basi tutarudi nao na tuweze kutoa uchafu kama haya majani mnayoona, majani yale ambayo hayatakiwi, tunachota tu tunayatoa. Unaona eh? Mambo ndio yanakuwa kama hivi. Tumejaribu jamani. Tumejaribu na tunaendelea kujaribu. Hofu yangu tu hapa bata. Bata tutakuta wamelala humu wamekula samaki wote. Maana bata wanaruka vibaya mno yani. Wanaruka kutoka chumba kimoja mpaka kingine. Sasa hapa ni tunaenda kutafuta wavu wa kufunika hapa juu.